Funga ni mrefu pia na ametumia faida umbo lake. Nini kitatokea pale? Obrey Chola Chirwa Buffalo anazunguka bado ana nguvu kweli kweli. Chirwa ameshaponyoka. Chirwa! Ah! Obrey Chola Chirwa, wakati Lipuli wametokea Mbeya wakapitia Iringa wakachukua ile supu ya kadogi ya kawuwuwu wakatia nazi ndani yake wakitaka kuwalewesha Azam. Azam anasema nani anaogopa supu ya kadogi ya kawuwu? Nyati ule 1-0 katika fainali ya Azam Sports Federation Cup. Tazama hii chaptuka fantastic.
Mpira mrefu ambao umepigwa na Razak Abalora, akabaki Haruna Shamte Terminator, akapewa kilo kadhaa, Chirwa akamwangusha akakunjua. Mara hii alifanya ubora kabisa wa kuchagua engo sahihi na eneo.
Dada yangu hapa amezungumza mambo mengi, huyu mwakilishi wa shirika la SOS. Kwa hiyo na mimi nitazungumzia mambo machache ambayo ningependa vijana wangu myashike na mkaweze kuishi nayo kweli kweli. Na katika haya ambayo yameyazungumzia, unakuta kimtu bado kinakaidi, kinaenda kufanya michezo ya ovyo, alafu kinasema shetani amenipitia. Na kwa bahati nzuri shetani mwenyewe sasa hivi tumempelekea alama za usalama wa raia duniani. Ili unaposema shetani amekupitia, usalama sasa hivi tumeimarisha kweli kweli. Na nilipongeze sana hili shirika ambao mmekuwa mkihubiri neno hili kila mahali, na niwaombe sasa muwatembelee wananchi wengi hata wa huko vijijini. Vitendo vya ukatili ni kitu kibaya sana, hasa kwa upande wa mwanamke. Inawezekana hata mimi mwenyewe mama yangu angekuwa amefanyiwa kitendo cha ukatili, hata hapa nisingekuwepo. Kwani ni uongo ndugu zangu? Ni lazima niwaambie ukweli, kwa sababu msema ukweli ni mpenzi wa Mungu. Dunia hii haiwezi ikaongezeka bila ya kuwa na wanawake, lakini mwanamke kwa ajili ya kumleta binadamu ana umri wake ambao inatakiwa afikie, inatakiwa asome, inatakiwa alelewe vizuri na wazazi wake, aishi vizuri na jamii mpaka anapofikia mahali pale pa kufunga ndoa. Uongo kweli wanawake? Haya, mjipigie makofi sasa. Nasema uongo? Makamu wangu Samia Suluhu ni nani? Naibu spika wa bunge ni nani? Waziri wa elimu ni nani? Waziri wa afya ni nani? Kwa hiyo mnaweza mkaona wanawake ni kwa jinsi gani mnaweza. Kwa hiyo vijana ni lazima tuepuke kuwapa mimba za utotoni hawa watoto wetu wa kike ambao wanasoma, ni kuhakikisha tunawalinda vizuri. Kwa hiyo unakuta ni kijana ninasema bwana kale ni kademu kangu, na wewe una support kazuri. Wewe unatakiwa tukusukume ndani kabisa. Ukishaingia kwenye Facebook ni lazima utapotea tu. Wapi? Ndugu zangu, naongea hata hiki Kiingereza cha Nigeria ili mnielewe vizuri.